Baada ya kikao kizito kule nchini Qatar ambacho kimefanyika siku hii ya leo, hatimaye klabu ya mabingwa mara 12 mfululizo katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na wana finalist mara 17 National Ahly wametuma salamu kwa wapinzani wao ambao wanatarajia kwenda kucheza nao ifikapo mwezi wa kwanza, ambapo itakuwa tayari michuano ya AFCON imemalizika, lakini pia dirisha dogo la usajili litakuwa ndio limepamba moto, lakini hapo tutashuhudia mechi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya National Ahly ile tarehe 25 ya mwezi wa kwanza. Sasa nini ambacho kimezungumzwa au nini ambacho National Ahly wao wamekitoa au wamekituma kwa Young Africans? Moja kwa moja ni kuelekea katika mchezo huo, wanaelezea namna ambavyo wanaichukulia kwa sasa Young Africans na namna ambavyo mchezo unaofuata baina yao na Young Africans kwao ni wa muhimu kiasi gani. Kumbukwe kwamba katika kundi ambalo National Ahly yupo ndio kundi ambalo yupo tena mwamba kutoka huko Morocco AS FAR, lakini pia yupo mwamba kutoka Algeria JSK, lakini pia ndo hapo yupo Young Africans. Sasa pamekuwa na utofauti wa matazamio au matarajio ya watu ambao yalikuwa yanazungumzwa kuhusiana na kundi hilo. Even CAF wenyewe baada ya kupanga zile draw waliandika kwamba all eyes to the group B. This is a group of death, kwamba hili ni kundi la kifo. Of course ni kundi la kifo ukiliangalia vizuri, ingawa watu bado hawataki kuamini kwa sababu ya namna ambavyo Young Africans amezichanga karata zake katika michezo miwili ambayo amecheza, lakini kiukweli lile kundi ni kundi la kifo. Huwezi amini mpaka hivi sasa National Ahly amecheza michezo miwili anakuwa na alama 4. Hakika hiyo inakuwaga ni ngumu sana. Ahly michezo miwili ya kwanza mara nyingi anakuwaga ashatimiza alama 6, lakini kwa kundi hili mpaka hivi sasa ana alama 4. Tofauti yake na Young Africans ni magoli tu, yeye ana goli 3, Yanga ana goli 1, ambapo point ni 4-4. Sasa hii imezua taharuki na wao kuweza kujipima na kusema kwamba inawezekana kwenye hili kundi Waarabu anaweza wakajichagua kati yao Waarabu watatu, National Ahly, AS FAR na JSK, mmoja kati yao amsindikize Young Africans robo finali, au wawili Waarabu waondoke, mmoja kati ya Young Africans na JSK au FAR Rabat wabaki. Ni kitu ambacho kinazungumzwa hivyo na watu wengi wana matarajio hayo, lakini National Ahly ambaye tayari ameshaonesha makali yake katika ardhi ya nyumbani pale Cairo baada ya kushinda goli 4 dhidi ya JS Kabylie na kwenda kutoa sare kule Morocco 1-1 dhidi ya AS FAR. Tayari macho yake anatazama kwa jicho la uchu mechi ambayo inafuatia yeye na Dar es Salaam Young Africans. Kwanza wataanzia Cairo kuja kumalizia New Amaan Complex. Issue iko hapa. Young Africans ana kauli mbiu na sera zake au tuseme policy yake kwenye michuano hii ni kuhitaji kushinda mechi zote za nyumbani na kutafuta sare mechi za ugenini. Sasa moja kwa moja ameonyesha hilo na kuthibitisha hilo na kudhihirisha hilo mara baada ya kucheza na AS FAR kushinda goli 1-0 na kwenda kule Algeria kutoka suruhu ya bila kufungana. Mpaka hivi sasa lile kundi ukiliangalia, zile timu nne ni Yanga peke yake ambaye bado hajaruhusu bao. Hii inaonyesha kwamba pengine wana safu nzuri ya ulinzi, lakini pia wana safu nzuri ya kiungo, kwa sababu kama walishindwa kufunga basi walikataa kuruhusu bao. Ndiyo sheria ya timu yoyote bora kwa sasa kwamba usiporuhusu, usipofunga basi hakikisha haufungwi ili umaintain clean sheet. Hapo wamefanikiwa. Je, kuelekea mechi dhidi ya National Ahly itakuwaje? Ukiwa kocha mkuu wa klabu ya National Ahly, yeye anasema kwamba kwa sasa ile nguvu ya Mwarabu kwa timu za Afrika Mashariki na Magharibi imeanza kushuka kwa sababu ya mpira unabadilika. Kutoka katika mpira wa zama za zamani kuja kwenye mpira wa kisasa, tayari wachezaji wamevuka. Ukizingatia kwamba sasa hivi klabu yoyote Afrika inaweza kumsajili mchezaji yoyote kutoka eneo lolote lile. Ukija kuangalia klabu ambao wanataka kucheza nayo Young Africans tayari ina wachezaji kutoka ukanda wa Magharibi ambao ni experienced player. Mfano kuna Pacome Zouzoua, yes, wana Celestine Ecua, wanaye Mohamed Doumbia, lakini pia wanaye mchezaji kama Prince Mpumelelo Dube ambaye ana namna ambayo yeye anaijua mwenyewe, anaharibu afu anatengeneza mwenyewe katika nyakati ambazo hazifahamiki. Hii pia inawashtua kwa sababu ya wanashindwa kumaki ni kipi ambacho kinafanyika. Kwa mfano AS FAR katika mechi ambayo walicheza Wao walikuja wakiwa wanatazamia kikosi cha kwanza cha Young Africans mara nyingi sana kitabezi kwa wale wachezaji wapya na wa zamani. Walianza kuisoma mechi ambayo walicheza dhidi ya Silver Strikers. Sasa wakaisoma mechi ya wale Wiliete Benguela, wakaja na hesabu zao, lakini katika mechi ambao wanakuja group stage wanakuja kukutana na timu tofauti kabisa, yani aliyeanza mgeni kwanza, hakuna mgeni yeyote ambaye alianza. Mudathiri haya basi alikamata namba ya Mohamed Doumbia, namba 6 Jenerali Duke Oga Abuya, na Max pia Nzengeli akazima namba 8, Pacome Zouzoua kama kawaida yake Father House akacheza juu winga ya kushoto, lakini pia Celestine, I think Celestine kuwa ndio mgeni ambaye alianza. Israel Mwenda, Mohamed Hussein hatumuiti mgeni kwa sababu yeye ni mzao wa Tanzania, lakini pia center backs alikuwa ni Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca. Jigishala always tunafahamu nini ambacho huwa anatazamia na ndiyo kazi zake za kila siku zinazomuingizia mkate wake wa kila siku. Kwa hiyo itawapa ugumu sana kama Pedro Gonçalves atatumia njia ya namna hiyo kuweza kuzicheza mind game kwa ma video analytic wa timu pinzani hususan National Ahli, kwa sababu Ahli huwaga ana strategies nyingi sana katika mchezo mmoja. Katika mchezo mmoja anaweza akatumia strategy hata tatu na usije ukamgundua, au anaweza akatumia moja lakini hapo hapo akabadilisha akabadilisha tena, kwa maana anaweza akaja kwa kuzuia tu acheze mipira ya counter attack na akawini. Wakasema kwenye dakika 90 tunahitaji tupate on target moja na tuitumie hiyo hiyo, tukipata goli tupaki basi. Plani zao huwaga zinaenda clear sana. Tunashuhudia mechi nyingi sana ambazo wamecheza wanatumiaga counter attack ni moja tu, akifika goli wanarudi, au wanaweza kasema tunatumia counter attack lakini pia tunatumia pia tuna possess pia tunafanya tuna attack kwa namna tofauti, wanazigawa dakika ya kwanza mpaka ya 15 wanazuia kwanza, nyie mje waone kwamba mnakuja namna gani. Watashambulia kwa namna hiyo. Wakishaona kwamba mnafikika au kuna sehemu mmevuja, either ni winga ya kushoto au kulia, basi wanaanza kupiga sideway pass ambazo zitakuwa zinasaidia, na viungo wao wote wa macho ni huko huko, kwa hiyo wanaweza wakabadilika badilika. Sasa kocha mkuu wa klabu ya soka ya National Ahli yeye anasema kwamba anatazamia kuvuka hatua ya makundi kwenda robo fainali kwanza. Hiyo ni ndoto yao au ni moja kati ya mipango yao mikubwa zaidi, kwa sababu wao sio timu tena ya kuanza kuwaza kwenda robo au nusu. Wao wanawaza kuchukua kombe, kwa sababu always wao ndio wamiliki wa hilo, wakiwa na mataji 12 na fainali zao 17. Umeona? Kwa hiyo hata usajili ambao wanaofanya hawatazamii ligi ya ndani, wao wanatazamia ligi ya mabingwa barani Afrika na kucheza kombe la dunia la vilabu barani Afrika. Hakuna kingine ambacho anakiwaza. Kwa hiyo hilo wanahisi kwamba watafanikiwa kwa sababu tayari experience inawabeba. Swala la kwamba sasa kutoka mshindi wa kwanza kwenye grupu hapo inaweza ikaleta kizungumkuti. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna mahesabu mengi sana yanapigwa. National Ahli dhidi ya Young Africans, afu Jeska dhidi ya Esfa. Hawa hapa wanaweza kukutana. Esfa anaweza akalazimisha sare au akatafuta pointi 3 kwa Jeska, lakini Jeska anaweza pia akazuia ikawalazimu kumaliza sare ya 0-0 ambayo watagawa point. Jeska atakuwa na 2, Esfa atakuwa na 2. National Ahli akicheza na Young Africans kama sasa wakidraw, ina maana benki ya alama itakuwa ni 5-5. Goal differences itategemea na matokeo ya hapo. Kama itakuwa ni draw ya 1-1 hivyo, kama itakuwa ni draw ya 0-0 hivyo, lakini benki ita still pale pale 3-1. Lakini sasa National Ahli akiwini mchezo huo 3 zile kwenye zile 4 anakuwa ana 7 ambazo 7 kama atashinda 1 2, basi benki itaongezeka. Kwa Young Africans kama atashinda basi naye benki ya point au alama zitaongezeka kutokana na nini? Na aina ya matokeo ambayo watakuwa wameyapata. Kwa hiyo dua zao kwanza ni kwenye mechi ya Jeska na Esfa, kwa sababu hawa kama mmoja kati yao atapata alama tayari atakuja kusogea kwenye nafasi ya pili pale ambapo yupo Young Africans. Sasa akipata ile itakuwa inamlazimu kuja kutafuta suluhu zingine. Inawezekana kibarua kizito kikawa kwa Young Africans ambaye anaonekana ni underdog kwenye grupu zima, ingawa Jeska naye pia ameshakuwa down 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 down. So Young Africans wao as a underdog of group wanajaribu kuchanga karata zao vizuri, ikiwa sasa hivi tayari tunasikia wakiwa wanaiwinda saini ya Claude Kalamugisha, nyota wa kimataifa wa Burundi, lakini mchezaji wa timu ya Al Hilal Omdurman also, wakiwa wanapambana pia kuhakikisha wanapata saini ya Khuliso Mudau. Taarifa za ndani kabisa zinaeleza kwamba Engineer Hersi Said ameingia paka katika ardhi ya Masandawana kule Mamelodi Sundowns, na ikumbuke kwamba Khuliso Mudau tayari na mkataba wake umemalizika. Engineer ameweka milioni 900 kutaka kuinasa saini yake. Sasa je, Motsepe against Engineer Hersi Said itawezekana? Ikiwa Khuliso Mudau ni moja kati ya key players pale Mamelodi Sundowns na ni beki ambaye unamtoa yule unampata nani? Aina ya Khuliso Mudau, kwa sababu Khuliso Mudau ni engine ambayo inatumika kwenye michuano yote always, na inakupa kitu sawa na kile ambacho inakupa kila siku. Kwa hiyo tusubiri tuone, lakini joto linazidi kuwa kubwa, na wakati huu ni wakati mzuri ambao timu zote zinatakiwa kujiandaa. Yes, kwa maana gani kujiandaa? Kuna michuano ya AFCON ambao wachezaji wengi wataonekana. So pale ndo wakati ambao wanatakiwa kuchanga karata namna gani ya yani macho yao yawe active kuwaona wachezaji wazuri. Yes, tumeshuhudia michuano hii ya kimataifa, kuna wachezaji wazuri, mfano tu karata ndogo ambayo ilionyeshwa, lakini sijui ujuaji au namna gani kutoka kwa kijana mdogo kule Uganda, the Cranes, bwana Allan Okello ambaye alikuwa na kiwango bora zaidi. Watu wengi walimtaja, inawezekana angetoka katika ardhi ya Tanzania, lakini haikuwa rahisi kwa sababu nadhani ufuatiliaji na ile kwamba kuna wachezaji wanaowika tu michuano na michuano, lakini pia hata majibu ya Allan Okello pengine yaliwavunja moyo baada ya kusema kwamba level zake yeye ni kucheza nje ya Tanzania, pengine hiyo ilizua pia taharuki, inawezekana, ila moja kwa moja hakuna ambacho kinashindikana kwenye uwepo wa pesa, kwa sababu tulimsikia Khalid Aucho wakati anatoka Young Africans alisema siwezi nikacheza tena klabu yoyote Tanzania kwa sababu bado naipenda Young Africans, so nahofia pengine kuiadhibu, lakini then after tulishuhudia anaanguka paka katika ardhi ya Malkia Liti kule Singida Black Stars, mpaka hivi leo ni nahodha wa kikosi hicho na ameshakiongoza kupata kombe la kwanza tu la CECAFA Senior Challenge Cup. Kwa hiyo inawezekana kila kitu ikiwa National Ahly tayari wao wana mchezaji wa bilioni 1.6 Mohamed Dabet kutoka Ivory Coast, na mpaka hivi sasa kuna mechi mbili ambazo wamecheza hawajamtumia, wanategemea wamtumie wapi? Na saizi wameingia mfumo piramidi tayari, Fiston Kalala Mayele mguu nje mguu ndani kuja kuwatumikia Red Devil of Africa, Club of the Century, hao wanajiita Los Galacticos of Africa ambao ni National Ahly ambao kumbukumbu ya mwisho dhidi ya Young Africans walishinda goli 1-0 National Cairo baada ya kusuruhu Benjamin Mkapa kwa 1-1, bao ambalo lilifungwa kwa upande wa National Ahly na Percy Muzi Tau, bao la kichwa second ball ambayo Bakari Nondo Mwamnyeto alirudisha, Percy Tau akarudisha kwa heda, bao ambalo lilirudishwa na Pacome Zouzoua baada ya kupokea pasi kutoka kwa Kennedy Msonda katikati ya mabeki wawili, chuma kikaingia. Mpaka hivi sasa wakiwa tayari Young Africans kwenye head to head, tunasoma kwamba tayari Young Africans amesharuhusu mara tatu huku yani amani kwamba Yanga ameshafungwa mara tatu huku Ahly pia huku Yanga akiwa ameshinda mara moja tangu wakutane Young Africans na National Ahly. Kwa update nyingi sana endelea kuwa nasi, tufuatilie ili upate kalikali za ndani ndani viwandani, sports report. Yes, usikakaukiwe. Director.